Bwana Yesu asifiwe. Viumbe vyote alivyoviumba Mungu vinafurahia kuishi katika ulimwengu tunaoishi. Vinacheza, vinaruka kwa furaha, vikimsifu Mungu aliyeziumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kiumbe alichokiumba Mungu kinafurahia Mungu na kinafurahia kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana kila kiumbe ukimbilia usalama wa uhai wake. Si ni kweli? Basi inakupasa pia nawe ukawe na furaha unapoishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanyama ukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Wanyama ukosana, na wakikosana hubaki kuwa maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanyama hutofautiana, wanyama hukosana, si ni kweli? Kila kiumbe alichokiumba Mungu chenye uhai ukosana na kile kingine, si ni kweli?
Yes.
Lakini havina fahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vinaweza kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Viumbe alivyoviumba Mungu vinaweza kukasirika, tofauti na mwanadamu. Vinaweza kukasirika. Basi vinawezaje pigana kwa amani?
Haviweki kumbukumbu.
Praise the living God. Praise the living God.
Amen.
Vina hisia. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hisia yaweza kuwa nzuri, inaweza kuwa isiyo yenye kuzua furaha. Hiyo ni hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hasira hupatikana wapi? Je, ni kwa viumbe vyote alivyoviumba Mungu? Praise the living God. Sijui kama unawaza kitu katika akili yako na katika moyo wako. Na basi wanapopigana na kuumizana, huwa wanabaki maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Wanasahau.
Wanyama ufanyeje?
Wanasahau.
Na je, watoto? Mtoto anaye adui, mtoto wa kutoka mwaka moja tuseme mpaka miaka 5, anaye adui
Hapana.
ana uwezo wa kukasirika. Je, ukasirika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anapokasirika uishi katika ile hali.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo 18 kuanzia mstari wa 21 hadi 35. 18. Wakati Yesu alipoulizwa na Peter kuhusu neno la msamaha, Yesu hakumjibu tu, lakini pia kwa parable, kwa mafumbo, si ni kweli? Hebu tusikie
Matthew 18 verse
21 to 35.
Biblia inasema hivi, the parable of the unforgiving servant. Then Peter came to him and said, Shall my brother sin against me? Naomba nisome na Kiswahili.
Okay.
Matthew 18 from verse 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Mfano wa mtumishi asiyesamehe. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100. Akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana. Wakaenda wakamwelezea bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile lote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi, msipomsamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Mungu.
Amen. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Petero alipomuuliza Yesu ya kwamba mtu akinikosea nafaa kumsamea mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Nani alitoka na neno mara 7? Petero alitoka na neno mara 7, ishara ya idadi, si ni kweli? Ya kwamba nimsamee mara 7. Yesu akamwambia sio mara 7, ila ni 70, 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hakuachia pale, ila aliweza kumfungulia heavenly courtroom. Si ni kweli? Ambapo tunaona kuna mfalme na kuna mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni parable. Parable kwa Kiswahili ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu tunaweza sema alimfumbia nani? Petero. Kwa kumpatia nini? Fumbo. Kuhusu nini? Msamaha. Na pale mwisho Katika inasemaje pale mwisho mstari wa 35? Hivyo basi ndivyo ilivyo vipi itakavyokuwa kwa yule ambaye atafanya nini? Atasamea ndugu yake na kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atafananishwa na hawa servants. Huyu ambaye alifanya nini? Alisamehewa deni yake, lakini akakosa kumsamea nani? Yule ako na deni yake pia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule ambaye hivyo ndivyo itakavyokuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa mbinguni wakati wewe utakuwepo. Wakati wewe utakapoenda pale, ndivyo itakavyokuwepo kwako wewe ambaye hujamsamea mtu katika moyo wake. Yesu hatutishi kwa neno lake, lakini anatuita ili tukaweze kufanana naye kupitia kwa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko hapa, Yesu amekusamea dhambi zako. Yesu amekulipia deni ambayo hakuna mtu yeyote angeweza kulipa ile deni katika maisha yako. Deni ya dhambi. Kufa kwake msalabani na kuleta ufufuko katika maisha yetu, ili kila siku, kila dakika, sekunde tuweze kusamehewa katika neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama vile ninavyoamini ya kwamba ninapotubu, ninapomwomba msamaha, Yesu ananisamea dhambi zangu, na ninaamini katika moyo wangu, basi na iwe hivyo pia kati yangu na wale watu wengine ambao wamenikosea na nimewakosea, ya kwamba ninaweza kuwasamehea, ninaweza kuwasamehea, wanaweza kunisamehea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaamini ya kwamba ile dhambi nimesamehewa, hata na wale ambao nimewakosea na wamenikosea katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anatuita asubuhi ya leo tukaweze kuwasamea watu wote katika maisha yetu, wale ambao wametukosea katika maisha. Maana usiposamea, anasema ya kwamba ndivyo itakavyokuwa, kama ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa ile siku pale mbinguni. Amekupa mfano ya fumbo ya wale waliofungwa ni kwa sababu ya kutoa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna deni kubwa ambayo Yesu hawezi samea kuliko deni niliyokuwa nayo, deni ya dhambi mimi na wewe, wakati alipotufia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu leo anaweza kusamea, anaweza kubadilisha maisha yako kwa njia ya kifaa. Tunaona hapa kuna msamaha na kuna kusamehewa deni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusamehewa ni kwa ajili ya mapato, ni kwa ajili ya maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo hii Mungu akaweze kukusamea kila deni yote katika maisha yako. Iwe ni deni ya dhambi, iwe ni deni ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu akaweza kusimama katika maisha yako kama hakimu, kama yule mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kukusamea na kukutenganisha na kila madeni yote katika maisha yako. Lakini itakupasa wewe pia nawe ukaweza kusamea wengine madeni yao, wale wote ambao Sisemi wasikulipe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaonyesha ishara ya kwamba ukaweze kuwafungulishia ndani ya moyo wako na kuwasamea wote unaowadai. Je, kuna mtu anakudai? Je, unamdai mtu katika maisha yako? Basi kama unadaiwa ama unamdai, naomba ukachukue nafasi hii ukaweze kujitoa mbele za Mungu, ya kwamba Mungu akaweze kukusamea. Maana leo Mungu anasimama kama ule mfalme. Yesu anasimama kama yule mfalme. Kama aliweza kulipa madeni ya dhambi, Yesu anaweza kukulipia kila kitu chochote maishani mwako. Anaweza kukulipia maisha yako, anaweza kukulipia taabu zote, anaweza kukulipia mateso na mahangaiko yako, anaweza kukulipia hata katika msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Mungu anaweza. Mfalme anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, uliyetoa mfano wa watumishi waliosamehewa maisha yao, dhambi zao na madeni yao. Naomba leo hii na wasamea wote ambao wamenikosea maishani mwangu, ambao wamekwaza moyo wangu kwa njia yoyote ile, na watoa leo kama mtumishi mwema katika jina lako takatifu. Wote walionikosea kimaisha, wote walionikosea kimapato, wote walionikosea kimahusiano, asubuhi ya leo nawasamea. Sitaki kubeba mtu yeyote katika moyo wangu. Aliyeumiza moyo, aliyevunja moyo, namsamea leo kwa jina lako takatifu. Maana umeniambia ya kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa mbinguni. Nami leo hii nawasamea wote ambao wamekosea moyo wangu katika jina la Yesu. Wale wote ambao wanao fedha yangu na walikataa kunilipa, si kwa sababu hawana, wako nayo, lakini wamekataa kunilipa. Yesu, leo hii nawasamea ndani ya moyo wangu wote ambao Yesu Kristo mtakatifu wamekosa kunilipa madeni kwa jina lako takatifu. Na wale wote ambao Bwana pia ninayo madeni yao, Yesu naomba uweze kuniondolea maroho ya madeni katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uzima, Yesu mwenye mamlaka. Leo hii kwa nguvu ya damu yako takatifu, kila roho yote inayonifuata mimi ambao ni roho ya deni, kwa jina la Yesu, Mungu wa rehema, naomba ivunjike katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, because I have forgiven, forgive me, Lord. Because I have released, release me, Lord. Let every financial torture lose me now in the name of Jesus. Let every sack of debt be broken now in the name of Jesus. Let the King's pity locate my bank account, locate my business, locate my house in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Father, in the name of Jesus, I decree I am not a prisoner. I am forgiven, son and daughter. In the name of the Lord Jesus, I am forgiven. In the name of Jesus, Son of the living God. In the mighty name of Jesus, Father, remember me. In the name of Jesus, the same mercy you receive, the same I receive from you, Lord Jesus, is the same mercy I release now in the mighty name of Jesus, Son of the living God.
The same mercy I the same mercy in the name of Jesus Christ, Son of the living God.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus, Father,
Father, in the name of Jesus, Son of the living God.
Jesus, Son of the living God,
Father, in the mighty name of Jesus, I break the prison door.
I break the prison door.
I cancel the debt from my heart.
I cancel the debt from my heart.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus, I cancel every debt in my heart, in my life, in my generation, in the name of Jesus.
Now pray and cancel every debt in your heart, in your life, in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Katika jina la Yesu, cancel it now in the mighty name of Jesus, Son of the living God.
I cancel every debt in the mighty name of Jesus. I cancel every debt in my life in the name of Jesus.
Every debt, cancel it now in the mighty name of Jesus, Son of the living God.
Every debt in the life of my parents, I cancel it in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Kila yote, kila deni yote katika jina la Yesu.
I cancel every debt in the mighty name of Jesus.
Kila roho yote ya deni kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, katika jina la Yesu.
In the life of my brother, I break it in the mighty name of Jesus.
Break those chains in your heart.
Every
Break those chains in your life in the mighty name of Jesus.
in the mighty name of Jesus, I break the chains in my life in the mighty name of Jesus.
Maana Biblia inasema ya kwamba mwenye deni ni mtumwa katika in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Ni roho ya utumwa wakati ambapo mtu unajipata katika hiyo hali katika maisha, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo enda mbele za Bwana ukaweze kuvunja kila roho yote ya utumwa ambayo shetani alikuweka, ambayo adui alikuweka katika maisha yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
In the mighty name of Jesus. Navunja kila roho yote ya utumwa ambayo shetani aliniweka katika jina la Yesu, ambayo adui aliniweka katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Kunayo nguvu ambayo inaweza mambo yote, ambayo ni nguvu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Naomba uende katika imani na kwa jina la Yesu, ya kwamba jioni ya leo ukaweze kujitenganisha, ya kwamba asubuhi ya leo ukaweze kujitenganisha na kila roho yote inayokudai kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo najitenganisha katika jina la Yesu. Najitenganisha na kila roho yote inayonidai katika jina la Yesu.
Yeyote aliyekuunganisha na madeni, yeyote aliyekuunganisha na roho ya deni, yeyote aliyekuunganisha na roho ya kutosamea katika maisha yako kwa jina la Yesu, ni wakati mwema ukaweza kuachilia moyo wako kwa Bwana.
Yeyote aliyeniunganisha na madeni katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeniunganisha na roho ya kutosamea katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Achilia moyo wako kwa Yesu Kristo.
In the mighty
Anasema